Shalom. Jina langu naitwa Prophet Isaiah Nazi, mwanzilishi na msimamizi wa kanisa la Heaven Portal Ministries International. Kanisa letu lipo Dodoma, maeneo ya Ipagala. Ukifika Ipagala Upland Lodge, nyuma ya Upland Lodge ndipo kanisa letu lilipo, au ukumbi wa Jambeli. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye nyumba ya kinabii, karibu kwenye huduma ya kinabii, karibu kwenye uhalisia wa mtembeo wa Mungu, kwenye huduma ya kinabii na mtembeo wa kimalaika. Mungu akubariki sana. Unavyosikiliza ujumbe huu, kumbuka kulike, share, comment. Share na mtu mmoja. Kitu ambacho nataka kuachia siku ya leo, kitu ambacho leo nakaribia kukifundisha ni kitu ambacho pengine inaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kwenye maisha yako. Pengine inaweza ikakushtua kidogo, lakini I want to remind you one thing, that God is not dead. My Lord Jesus Christ is not dead. Mungu wangu hajafa, is real God, he is the living God. Ni Mungu ambaye anaishi. Pia kabla sijaendelea, nazidi kukukumbusha na kukualika tarehe 24 ya mwezi wa 12, 2023, mwezi ujao tarehe 24 saa 12:30 jioni kutakuwa na overnight, ni mkesha wa overnight, we call it the night of seers, usiku wa waonaji. Na kuomba sana kwa mtoto wangu ambaye upo Tanzania, uko nje ya Tanzania, I invite you, watu wa Mungu, njoo kwa wingi, karibia, sogea. Mungu anaenda kuzungumza hiyo siku, ni usiku wa waonaji. We shall prophesy. Tutatabiri kwa kina zaidi unavyofikiri. Mungu ameingia agano na madhabahu hii. Mungu amefanya jambo jema tena kwenye madhabahu hii. Ameniambia niandalie mkutano mwisho wa mwaka, tarehe 24. Mungu atafanya vitu vikubwa ambavyo haujawahi kutarajia. Kumbuka, God is not dead. So nisitumie muda mrefu sana leo, na muda mchache sana. Ukiweza kunisikiliza, na muda mfupi sana ambao nitaenda kutumia kushare na wewe kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yangu. Unavyozidi kusikiliza, share na mtu matangazo haya, share na mtu haya matangazo ya huu ujumbe, maana ni ujumbe ambao unaenda kufanya prophetic revival, ni uamsho wa kinabii. Natarajia kuna mtu mmoja atapoenda kusikia kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu, itambams, itakuwa kama wow, what happened? What happened in Heaven Portal? Share na mtu mmoja. What happened in Tanzania? Share with somebody. Make sure you share the broadcast. Hakikisha unavyofanya hivyo, I pray in the might of Jesus, in the mighty name of Jesus. May the Lord Jesus touch you and elevate you wherever you are, no matter how far you are. But I send angels of the living God. May the Lord Jesus touch you and elevate you in Jesus' mighty name. Amen. Na nakuombea uweze kufungua masikio yako, uweze kufungua moyo wako, uweze roho yako kusikia na kuelewa kwa upana. I wish, Holy Spirit, I pray, Father, I pray. Naomba binadamu mmoja anayenisikia aweze kuelewa ambacho umeweka ndani yangu. I pray in the mighty name of Jesus. Binadamu mmoja ambaye atapata neema ya kusikia video hii aweze kutambua kitu ambacho Mungu umeweka ndani yangu, kitu ambacho umeweka Heaven Portal, kitu ambacho umeniambia nizungumze naye. I pray, ninakuombea my viewer. I pray for you. May Lord Jesus open up your spiritual eyes. May the Lord Jesus open up your heart and hear what the mind of God in your life in this season. In Jesus' mighty name, I pray. Amen. Oh, baada ya utangulizi huo, napenda kushare na wewe encounter hii. We can call this the reality of angels, uhalisia wa malaika kwenye maisha ya Wakristo. The reality of angels kwa wana wa Mungu. Na sijui namna gani ya kuiweka, but angels are real, heaven is real, hell is real, devil is real, God is the living God, God is real. Mungu ni halisi, mbinguni ni halisi, mbingu ni halisi, malaika ni halisi, kuzimu ni halisi, mapepo na walioasi wakuu wa anga wote ni halisi.
Na kuombea uweze kuinuliwa katika ulimwengu wa roho, to touch those dimensions, to enter, I pray that may your spirit be elevated to meet with those dimensions, to encounter those dimensions in the mighty name of Jesus, I pray. So siku saba zilizopita, Jumatano, I had an encounter. Yani nikitaka kuongea hichi kitu naona kama vile na, but I pray roho yako ikawe na nguvu ya kusikia. Wiki iliyopita siku ya Jumatano, so sikumbuki ni tarehe ngapi exact, but ni siku ya Jumatano. Leo ni Jumatano, Jumatano ya leo ya tarehe 22 ya mwezi wa 11 2023. Sasa last week the day like this, siku kama hii wiki iliyopita, I had an encounter. Na nilipata mkutano, nilichukuliwa katika ulimwengu wa roho. Nilikuwa kanisani, nilikuwa sijalala, nilikuwa siombi, nilikuwa nimekaa, nilikuwa na mafundi wanafanya ukarabati wa hapa na hapa, walikuwa wanafunga taa kanisani. But nilivyokuwa niko na wale watu, nilijikuta mwili wangu unaishiwa nguvu. Nilijikuta roho yangu inaniambia tafuta eneo kaa. Nilivyojaribu kuforce kukutana na binadamu hapa na hapa, roho yangu kama iliishiwa nguvu, nikajikuta nimekaa kwenye kiti. Ile dakika moja nimekaa kwenye kiti nikiwa pale na watu wamenizunguka, nilikuwa na watoto wangu wa kiroho, nilikuwa na mafundi hapa na hapa, but nilivyoketi kwenye kiti, in a microsecond I was caught up in the spirit, nalichukuliwa katika roho. Sasa I don't know, nilikuwa nimekaa mchana saa 8, saa 8 raundi karibia saa 9 mchana kanisani. Sikuwa peke yangu kanisani, nilikuwa na watoto wangu, tulikuwa tuombi, kulikuwa na ukarabati, mafundi wanafanya nini, wiring ya umeme na nini, na kufunga taa. So nilivyokaa kwenye kiti nikachukuliwa katika ulimwengu wa roho. Ilikuwaje? Nilipoketi kwenye kiti namna hii, and then it's like macho yangu na roho yangu ikapelekwa sehemu fulani, ikapelekwa sehemu ambayo si rafiki kwangu, ilipelekwa sehemu ambayo mwenyewe mimi na mazingira yaliyonizunguka mimi, roho yangu, my angels, eneo nilipokuwepo pale sikumuona malaika, yani sikumuona my angels, sikumuona Andrel, sikumuona Roniel, sikumuona Sarajion, sikumuona Sarajio, sikumuona Azael, sikumuona Eziel, sikumuona Sarael, sikumuona Niel. I was alone there, nilikuwa peke yangu in the spirit, somewhere in the spirit, in the spirit, in that vision nilikuwa na uwezo wa ku, yani in that vision I don't know how, but nilikuwa na uwezo wa kuiona dunia. Yani una uwezo wa kufungua macho yako ukaona upana, yani you can see the world. How nikisema unaweza kuiona dunia, I don't know how to explain, but I pray may the Holy Ghost aniongoze namna ya wewe kuelewa ninachomaanisha. Nilipokuwa kwenye yale maono, yani nilikuwa na uwezo wa kuitazama dunia, nilikuwa na uwezo wa kuiangalia the entire world. Means in my vision sikuwa duniani, I was caught up out of this world. Nilichukuliwa nje ya dunia, nikawa na uwezo wa kuitazama. Sijui macho yangu yalikuwa na uwezo gani, lakini I don't know how, but niliona the entire world, kwa maana ya bahari zote. Nilikuwa na uwezo wa kuziona bahari zote. I mean Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, mabara yote. Alafu ninaposema mabara yote, because yani nilivyokuwa nikitazama bahari zilikuwa na uwezo wa kuzungumza na kucommunicate with the prophet. Yani nilivyokuwa nikitazama ili ni nini, hiki ni nini, bahari gani? Bahari ilikuwa na uwezo wa kuongea na maneno yalitoka kwenye maji akasema Pacific. Nikiuliza ile ni nini na Indian Ocean, ile ni nini Atlantic, Ile ni nini? That is Asia. Ile ni nini? Ile ni bara la Ulaya. Ile ni bara la Afrika. Yani kana kwamba mazingira, the entire world ilikuwa na uwezo wa communicate na mimi. Ash, si kuna binadamu ananielewa. But I pray. This is the hard vision. Haya ni maono magumu, lakini I pray may the Lord Jesus, may the Holy Spirit lead you how to understand this vision. It is very, ilinitisha because ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Ilinitisha sana, ilinitisha, ilinishtua. Nilipokuwa pale nakumbuka nilikuwa siombi. I'm in the vision but nakumbuka nilikuwa siombi. Ni kijana wa Kitanzania, ni kijana wa Kitanzania mdogo ambaye ana kikanisa chake ameanzisha hivi karibuni in Tanzania, Dodoma, Ipagala. Niko sehemu fulani in the spirit, alone, no angels, no demons. Alafu naiona dunia. Nalipokuwa pale nikaanza kushangaa yale mazingira, how can I see now the entire world? How? Means kama kwa mtu anayenielewa, you cannot see the world if you are in the world. Nataka niweke sawa hiyo kwamba sikuwa duniani wakati naiona haya maono. Nilikuwa wapi? I don't know. Sikuwa heaven. I was somewhere in the spirit, far from this world. Because hauwezi ukaiona dunia na mabara yote na bahari zote kama uko duniani. Unatakiwa upelekwe mbali na dunia, alafu iwe pembeni yako. Hapo ndipo una uwezo wa kuiona dunia. So I don't know how nilikuwa wapi, but I was somewhere in the spirit. That location ilipokuwepo, you can see the entire world. Baada ya kuwa pale, I am there. In a microsecond, I'm wondering what is happening, what is going on, what is going on in my life. Nilikuwa wapi? Nilikuwa kanisani, nilikuwa na mafundi, nilikuwa na watoto wangu. Why am here? Tunanielewa mwana wa Mungu? Nilikuwa siombi, nilikuwa nimefanya nini? Nilikuwa nimekaa. So nilivyokuwa pale, suddenly I saw a creature. I saw a creature. Nilikaona kiumbe. Nilipokuwa pale niliona kiumbe. Naliona kiumbe mfano wa mwanadamu. Niliona ile hiyo maeneo niliyokuwepo hayakunitisha, ila huyo kiumbe ndiye aliyenishtua. Nilimwona kiumbe mkubwa. Nilimwona kiumbe mkubwa ambao umbo lake, I don't know how to explain it. That's why I prayed, may Lord lead you how to understand this vision. May the Lord Jesus, I am here. I am in altar of the living God. Niko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. I pray may you understand what I mean. Now, I pray in the mighty name of Jesus. Holy Ghost, empower me how to explain this. As I was there, in front of my eyes, ninaiona dunia, ninayaona mabara, ninaziona bahari, ninaziona kila kitu kinachoendelea. Nikiwa pale, nikakiona kiumbe kikishuka kutoka mbinguni. Kile kiumbe kilikuwa na uwezo wa kuifunika dunia. Kile kiumbe kilikuwa na uwezo wa kuifunika dunia. Means kilikuwa kikubwa zaidi ya dunia, ila nilikuwa na uwezo wa kukiona. Ndio maana nilikwambia nilikuwa nje mbali na dunia hii, na likiona kiumbe kikubwa zaidi ya dunia kikishuka kutoka mbinguni, kikishuka kutoka juu kuja duniani. Na iki kiumbe kilipokuwa kikishuka, I saw that angel is an angel of the living God. Ni malaika wa Bwana alishuka, ni mkubwa zaidi ya dunia, zaidi ya dunia. Mguu wake wa kulia alikanyaga kwenye bahari zote.
Mguu wake wa kulia alikuwa na uwezo, mguu wake wa kulia, mguu wa kulia, remember, mguu wa kulia alisimama juu ya zile bahari nilizoziona mwanzo. Alisimama juu ya bahari nilizoziona, na mguu wake wa kushoto ulisimama juu ya nchi. Mguu wake wa kushoto ulisimama juu ya mabara. Zile bahari zote ambazo unazisoma kwenye dunia, zote unazoziona hazikuweza kutoshea mguu wake. Ilados Pelus Kavilan. I pray may the Lord lead you how to understand. I pray may God open up your mind and your spirit to understand what I mean. I pray in the name of Jesus. I empower your spirit, Holy Spirit akuongoze kuelewa kile ambacho nakiongea. Namuona malaika amesimama mbele yangu, mkubwa zaidi ya dunia. Mguu wake wa kulia ni mkubwa zaidi ya bahari zote, na mguu wake wa kushoto umekanyaga juu ya ardhi. Yule malaika wa Bwana alikuwa na kitabu mkononi mwake, alikuwa na kitabu kwenye mkono wake. Maono ya kunitisha ya mwanzo, ila huyu kiumbe nilitamani nitoke kwenye maono kwa sababu alikuwa anatisha. In that vision, sijawahi in my entire life to encounter such spirit, to encounter such angel. Nimekutana na malaika wakubwa, nimekutana na malaika Michael, nimekutana na malaika Andreli, nimekutana na malaika Lamuel, malaika baba yangu, nimekutana na malaika Uriel, malaika wa Prophet Eddie Brunson, my grandfather, nimekutana na malaika wa senior prophet TB Joshua aliyekuwa anamhudumia alipokuwa duniani. Nimekutana na malaika wa prophet Elijah of your Bible. Nimekutana na malaika aliyekuwa anawatangulia Israeli kwa nguzo ya moto. Nimekutana na malaika wa Elijah. Lakini nilikuwa sijakutana na malaika kama huyo. Kwa mara ya kwanza roho yangu inashtuka. What is this? What is going on here? Ever in my life sijawahi kukutana na kiumbe cha namna hiyo kwa mara ya kwanza. Alafu ameshuka, the presence of that angel wakati anakanyaga ile, wakati anashuka ni I felt the atmosphere like he's shaking something in a shake. Everything yani unaona kabisa this is might. Ukimwona unajua this is serious issue. Hajaongea, hajazungumza. Hajaongea, hajazungumza. Mchana saa 9 kasoro in church sijalala. Sikuwa kwenye maombi. Nikamwona yule malaika ameshika kitabu. Kitabu ameshika mkononi mwake, and then I had a vision, I had a voice, a loud voice from that scripture. Ngoja nimwite kiumbe kwa sababu I don't know how, but ngoja nimwite kiumbe, labda unaweza ukanielewa. Kiumbe kimesimama mbele yangu, kwa sababu pengine ukisikiaga malaika unafikiri malaika anayepaa kama upepo, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Ngoja nimuite kiumbe, hapo unaweza ukanielewa. Niko mbele ya kiumbe ambaye ameshika kitabu kidogo kwenye mikono yake, mguu wake mmoja amekanyaga kwenye bahari zote, mguu wa kulia amekanyaga kwenye nchi, amekanyaga nchi kavu, ameshikilia kitabu. Na nikasikia sauti. Sauti niliyosikia kutoka kwa yule kiumbe ilikuwa ni sauti ya inayopasua masikio yangu. Ilikuwa ni sauti kama ya is like the, yani ni kama kuna announcement fulani aliyokuwa anaitoa. Yani ilikuwa ni sauti ambayo ngoma ya masikio ingeweza kupasuka ile siku. Ngoma ya masikio, ngoma za masikio yangu zingeweza kupasuka ile siku. Yani unamuona kiumbe, unajua ni kiumbe ambaye yuko serious with a serious mission on earth.
Alafu akatoa sauti, sauti ilikuwa inapasua. Yani anyway, I pray may God lead you, may God lead me. Mungu anisaidie namna ya kukueleza angalau uweze kufikia kiasi kidogo cha uelewa ambacho na kitu ninachokimaanisha, ufikie hatua uelewe hata kidogo. Namuomba Roho Mtakatifu aniongoze. Namalizia mwana wa Mungu, namalizia. Yule kiumbe alivyotoa ile sauti, niliona the rainbow, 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 upinde wa mvua, rainbow, upinde wa mvua ukapita juu ya yule kiumbe, upinde wa mvua ukatokea juu ya kichwa chake yule kiumbe, na yale maneno aliyokuwa anayatamka is like alikuwa anatoa ishara somewhere in the spirit, ni kama alikuwa announce kitu chochote, ni kama alikuwa anatoa taarifa fulani. Nalivyokuwa pale, my spirit iliweza kuelewa vitu ambavyo anavizungumza. Yani alipokuwa anaongea yule kiumbe, roho yangu ile sauti iliweza kutranslate. Roho yangu ilikuwa na uwezo wa kuelewa kile ambacho kinatoka. And I was there, rainbow ikatokea juu ya kichwa chake. Nilivyoiona ile rainbow juu ya kichwa cha yule malaika, nikatoka kwenye, yani it's like I don't know how to explain, but may the Lord Jesus push me. May the Lord Jesus lead me how to explain. Roho wa Bwana niongoze namna ya kuelezea. Nilipokuwa nikisikia ile sauti, I had another voice mbali na hiyo sauti. Hiyo sauti iliongea ndani ya roho yangu ikaniambia stand up. Ikaniambia simama, go and take a book from that angel. Go and take that book on the hand of an angel. Go and take that book on the hand of an angel. Simama na kachukue kile kitabu kwenye mikono wa malaika. Namtazama kiumbe mbele ya macho yangu. And then ukimtazama yule kiumbe hauwezi, kiukweli sikuweza kutazama uso wake. Alikuwa ni kiumbe ambaye ni mkubwa kiasi kwamba yani I don't know how to explain. Nilikuwa ni just imagine, labda imagine umekutana kiumbe mkubwa zaidi ya dunia. Sijui mimi nilikuzwa kwa namna gani, lakini yule kiumbe alikuwa mkubwa zaidi ya dunia. Now think mikono yake ilikuwa na ukubwa gani? Think urefu wake ilikuwa na ukubwa gani? Think. Nafikiri umenielewa. Nafikiri kama ni wakufikiria au unajaribu unataka kuelewa, nafikiri umenielewa. So now nikasimama pale, nikanyanyuka. I don't know kitu gani kilinipush. Ninatoka kutoka kwenye miguu yangu, natoka pale nilipokuwa nimesimama, nanyanyuka kwa sauti iliyoniambia nenda kachukua ile kitabu. Ninasimama kuchukua kile kitabu bila taarifa yoyote. It's like kuna something inanipush kuelekea kwenye mikono yake, kwa sababu najua umbo langu siwezi kufikia pale kwenye mikono ya malaika. But ninatoka pale nilipo, ninaenda kuchukua kile kitabu kilichokuwa kwenye mikono ya yule kiumbe. Nikakichukua kile kitabu, and baada ya kuchukua kile kitabu I had another voice. Nikasikia sauti nyingine ikiniambia eat that book, eat, take that book and eat, take that book and eat, take that book and eat. Alikuwa amekishika kwenye mikono yake. Sasa take that book and eat. Nachukua kitabu, it's a small book, it's a small book, it's a small book, it's a small book. Nilipokula kile kitabu, yani nachukua kile kitabu nikaweka kwenye kinywa changu without knowing. Yani ni kama either somebody aliyokuwa na control kila kitendo ninachokifanya. I don't know kama nilikuwa, I don't know, I don't know, I don't know, I don't know. Hivyo hivyo ambavyo unavyojiuliza iliwezekanaje, hata mimi nilikuwa najiuliza inawezekanaje in this world, inawezekanaje in this Tanzania, inawezekanaje in this Dodoma, inawezekanaje in this Seven Portal, inawezekanaje a young prophet like me, a young child, I am a okoro person like me, inawezekanaje? I am front of this creature, I am taking this book, inawezekanaje? Hivyo hivyo unavyojiuliza, na mimi nilikuwa najiuliza inawezekanaje? Nani aliniambia nichukue? Iliwezekana? Nilipata wapi ujasiri wa kusimama? I don't know. I don't know. So nikachukua kile kitabu nikakiingiza kwenye kinywa changu. Baada ya kuingiza kwenye kinywa changu, hicho kitabu kilienda wapi? I don't know. But one thing I remember in that vision, I took that book and I ate that book. After eat that book, after eating that book, after eating that book, after eating that book, after eating that book, baada ya kutafuna kile kitabu, baada ya kutafuna kile kitabu, baada ya kutafuna kile kitabu, I came out from that vision, nikatoka kwenye yale maono. Baada ya kutoka kwenye yale maono, I mean nikachukuliwa kutoka kwenye eneo lile. I mean nikatoka kwenye eneo lile mbele ya yule kiumbe. Sasa nao nikarudi physical in church, mbele ya watoto wangu, mbele ya mafundi wangu wanaofanya ukarabati church. Sasa nao ninarudi kwenye mwili, ni kama mtu ameamka akafanya out of that vision, ni kama mtu anakuja kuniamsha na what is going on? Nini kinaendelea? I look at my sons and daughters, wanaanza kuniambia, "Father, what is going on? Baba hayuko sawa." I wanted to nika, ni, I started to pray in tongue. Nilipotoka kwenye maono. Kwanza nilipotoka kwenye maono nililia. Ule wakati nauliza nini hiki nilichokiona, a Bible opened front of my eyes. Wakati ninaanza kulia na kuwaza hiki ni nini, sijui chochote kinachoendelea. Biblia ilifunguka mbele yangu. Front of my eyes is like the TV, kuna screen ilitokea, and then I saw a Bible. I saw a Bible front of my eyes, ikafungua kitabu cha Ufunuo. I want to read this book. Ikafungua kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo sura ya 10. Yaani ndani ya dakika moja, ndani ya dakika moja nilikuwa ndani, anyway, dakika moja inaweza kuwa kubwa. Yaani nimetoka kwenye maono, nimetoka kwenye maono ndani ya sekunde moja, baada ya kujiuliza nikaingia kwenye maono mengine. Nilipoingia kwenye maono mengine, a book opened, a Bible opened in front of my eyes, and I saw Revelation chapter 10 from verse 1. Nilisoma ndani ya robo sekunde the entire chapter. In vision, in another vision. Niliweza kusoma Ufunuo 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11 in a microsecond. In a microsecond. Nikiwa pale. Sasa because of time, mstari wa 11, sura ya 11, sura ya 10 mstari wa sura ya 10, kwa neema ya Mungu si niweze kusomea sura yote, lakini ningependa nisome kuanzia mstari wa 5 because of time, lakini nakutaka usome kuanzia mstari wa kwanza. Anyway, naomba nisome kwa sababu ya neema ya Mungu. Ngoja nisome kuanzia mstari wa kwanza. The Bible says, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo ya moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba Zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika, nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie mihuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, ni yeye aliyeziumba mbingu na viti vilivyomo, na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya hayo. Mstari wa 7, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Mstari wa 7 nitarudia. Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa, kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Ikamwendea malaika yule, nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile nacho kitakuwa kichungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Mstari wa 11, repeat. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu wa taifa na lugha na wafalme wengi. So nimejaribu kuisoma sura nzima ya 11, lakini mstari wa 7 ndio umebeba sana maana. Sasa nilipoweza kuisoma hii chapter yote, nilivyoisoma hii chapter yote ndani ya microsecond, ile screen ya kuona kusoma ile Bible ilivyotoka, I heard the voice of an angel Andrel. Nikaisikia in that vision nikiwa na watoto wangu, nikaisikia sauti ya malaika Andrel ikizungumza nami. My angel Andrel spoke to me and said, Prophet, God has entered a covenant with you. Nikauliza kwa nini? Nikamwambia Mungu, ulichokiona na upinde wa mvua juu ya yule malaika, Mungu ameingia agano na wewe. Nilivyomuuliza how, inawezekanaje, imekuwaje, mimi sielewi, sijamuona Mungu anasema aingie agano na mimi. Akaniambia soma tena mstari wa 11. Wakaniambia, miss an angel aliyetokea juu ya bahari na sauti iliyokuwa inazungumza kasema, wakaniambia imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu wa taifa na lugha na falme wengi. So my angel akaniambia, prophet, ule upinde wa mvua ulioona juu ya malaika is the covenant. It means ni ishara ya Mungu anaingia agano na kitu fulani, analitimiza agano. Akaniambia mstari wa 7 uliousoma kwamba hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kwa kama alivyowahubiria watumishi wake hao manabii. So this is the parable. Hii ni siri, hili ni fumbo ambalo Mungu amewaidia only prophet, sio apostles, sio Pastors, sio teachers, sio wainjilisti, sio. Hii ni the covenant, is the mystery between God and prophets. Na akaniambia hicho kitabu kilichokuwa mkononi mwa yule malaika ndio kitabu kimebeba siri na agano la Mungu kati ya Mungu na manabii. Mungu amekutaka kutabiri zaidi. You are a prophet, now God has entered a covenant with you. Na akaniambia, my angel, nenda nje. I'm here in church, but my angel ananiambia nenda nje, alafu angalia mbingu. Nilipotoka nje nikaangalia mbingu. That day Ijumaa, watu waliokuwa Dodoma, that day ilikuwa Jumatano. Remember, leo tarehe 22 nimesema, sasa nao rudisha siku 7 nyuma, Jumatano. Kwa watu waliokuwa Dodoma, that day muda wa saa 8 saa 9 kasoro kulikuwa na upinde wa mvua umetanda the entire Dodoma. My angel akaniambia angalia ule upinde wa mvua, nikamwambia yes. Akaniambia this is the covenant, God has entered a covenant with you. Ndio maana umeona upinde wa mvua, because God, inamaanisha itamkumbusha Mungu siku zote. Itamkumbusha Mungu kwamba ni Mungu anayetimiza agano aliyoingia na wewe leo, ya kupasa utabiri zaidi ya mataifa, zaidi ya lugha zote, zaidi ya roho zote, zaidi ya wafalme wengi. Nilikuwa kama kichaa. My daughters, my sons wananiona niko hapa. Nilikuwa kama kichaa. Watu wananiuliza, Father, are you okay? Are you okay? Are you okay? How can I explain strange vision, strange encounter? Na mimi mwenyewe ilinisumbua. Inawezekanaje? Nimetoka huku, nimetoka huku, nimetoka huku. Sasa baada ya pale nilikuja nikalala chini. Nilianza kuomba. I started to pray kwa kulia. Yani pale ilikuwa I don't know how to pray, but I was crying. I was crying. As I was crying, nilivyokuwa kama dakika 2 3, I don't know how to pray, but ninalia mbele za Bwana. Sijui namna ya kuomba. I don't know how to pray. I wanted to chase away all of my sons and daughters. Nitaka kuwafukuza ili nibaki peke yangu, because ile vision ilinitisha. Nilishindwa kuvumilia. Niliuona unyonge wangu mbele za Bwana. I started to pray in tongue and crying before the Lord in this altar. Ilikuwa ni madhabahuni hapa hapa Heaven Portal. So nilivyokuwa ninaomba, nililala kwenye sakafu, kwenye carpet kanisani. Nilipolala kwenye carpet sakafuni, ile sekunde nimelalia carpet in my church, ule wakati nimelalia carpet in my church, then another vision appeared. That day was strange in my entire life. Ile siku ilikuwa ya hatari na ya ambayo I don't know ilikuwaje in my life. Lakini that day niliamka asubuhi, Mungu ananiambia nakutaka leo ushinde madhabahuni. Yes, nakumbuka ndio neno aliloniambia. Leo nakutaka ushinde madhabahuni. So niko hapa nimelala kwenye carpet. I was caught up another vision. Nikachukuliwa kwenye maono mengine. I was caught up to the river in heaven. That day I was entered in heaven, in the river of the living water. In heaven, I've seen the river of the living water in heaven. Niliona mto wa maji yaliyo hai in heaven. In heaven. Nalisimama juu ya ule mto wa maji yaliyo hai. Nilivyosimama kwenye ule mto wa maji yaliyo hai, I entered that river. Yani hayo maji yalikuwa na uwezo ya kuongea, yale maji yalikuwa na uwezo wa kucommunicate. And nilivyokuwa baada ya kutoka kwenye ule mto, nikasimama pembeni ya ule mto. Two angels appeared in front of my eyes in heaven. Two angels come to me, one in my left, and another in my right. Mmoja kulia kwangu na mwingine kushoto kwangu. Alipokuwa mmoja kushoto kwangu na mwingine kulia kwangu, and I saw a white, is like a white paper, something like, but was white, white, white glory. I mean, it's like a lamp, it's like something white. Si kuna mtu ananielewa? Ninataka niachilie hivi vitu vyote kwa sababu vilitokea kwa muda wa siku moja na ni mwendelezo wa maono ambao nimeanza nayo. Ilikuwa white, ilikuwa white, a white paper. So an angel in my left, another angel in my right.
I am standing before the river of the living water in heaven. So I am there. Two angels came to me. Mmoja akasimama kulia kwangu, mwingine kushoto kwangu. Na ile karatasi, lile neno likaja, neno kwenye ule mwanga ulikuja na neno limeandikwa rivers. Rivers. Mito. Iliandikwa kwa Kiingereza rivers. And I am here, naona neno linakuja na nuru ya rivers. Lilivyokuwa likinikaribia, I don't know how, lile neno lilikuja likaingia kwenye paji la uso, paji la uso wangu. Lile neno rivers lilipoingia kwenye paji la uso wangu, I am there and I don't know how, lakini ninaona neno linaingia kwenye paji la uso wangu na mimi ninajiona neno linavyoingia. Yaani I am here but I saw another Isaiah there. I am here, I saw another Isaiah there. Na ile karatasi na ile neno likiingia kwenye paji lake la uso, rivers. So I don't know Mungu alifanyaje, but Isaiah niko hapa, but there is another Isaiah there. Isaiah anayefanyia hilo tukio amesimama hapa, lakini mimi tena niko pembeni nikimwangalia Isaiah ambaye neno rivers linaingia kwenye paji lake la uso, alafu likaingia ndani, liliingia ndani ya ngozi likaanza kushuka. Nilikuwa na uwezo wa kuangalia lile neno lilivyokuwa linashuka, lilikuwa linapiga mwanga kiasi kwamba unaona mapafu, you can scan the entire body ndani ya mwili. Nuru iliyoingia ndani ya mwili, nuru iliyoingia ndani ya mwili, ndani ya mwili, ndani ya ile roho Isaiah, in my spirit, in my spirit. Mtu aliyeko pembeni alikuwa na uwezo wa kuona kilichoko ndani. Iliingia hadi ikakaa sehemu ya heart, alafu ikatoka ikakaa tumboni. Lile neno likakaa pale pale, niko pale. And wale malaika wawili wakiwa wamesimama, mmoja kulia kwangu, mwingine kushoto kwangu. I saw another two angels came front of my eyes. Walipokuja wakamvalisha yule Isaiah niliyokuwa namuona, lile neno rivers limeingia kwake, wakamvalisha a robe, kanzu ambayo mbele yake hapa vazi jeupe, mbele yake limeandikwa rivers na mgongoni kwake limeandikwa rivers. Is like joho, a white, very white, you cannot explain ule mwanga joho. And then nikashuka chini nao malaika mpaka kanisani kwangu. And then I came out from that vision. Inatisha, is strange, is strange. Sasa now nimetoka ndani ya maono, niko chini nalia kwa ajili ya maono niliyoyaona, nikaingizwa tena maono mengine. I am here. Kuna kitabu kiko tumboni kwangu, kuna neno rivers liko tumboni kwangu, kuna hao malaika wameshuka pamoja na mimi, kuna huyo malaika mkubwa. Hiyo yote ndani ya nusu saa. Nimemaliza maono saa 9. So I am there. Najiuliza, what is this? What happened to my life? What is going on here? And ndani yangu sauti iliongea ikaniambia, now is the time to rise. Utazungumza, mtu hatochoka kukusikiliza, because the living water, you are the river now. Ili mtu aweze kusikiliza unabii wako, hakikisha wewe ni mto wa maji yaliyo hai, sio kwa kusoma. You have to become a river. You have to become a river. Unatakiwa uwe mto wa unabii. You have to become a river of prophecy. You have to become a river of deliverance, river of wonderful miracle, a river of prosperity, river of coverage, river of everything you want comes from you. The level Mungu akimwamini mtu wa Mungu anaamua yani watu wasimuombe Mungu kwenda mbinguni. Anything they want, they come to draw waters. Chochote ambacho nakitaka wanakuja kuchota. Mwenye kiu na aje anywe. Jesus alisema aliye na kiu na aje anywe, kwa sababu yeye alikuwa ni mito. Kama hujawa mito, watu hawezi kuja kuchukua kwako. Kama Mungu hana agano mbali na wewe kuzaliwa kuwa nabii. I am a genuine prophet, nimezaliwa nabii. Not only, sio maneno yangu tu, even my fathers. Not only that, hata maisha yangu nilivyoishi, lakini haitoshi. The Mystery, kuna siri ambayo Mungu amewaidia manabii, anasubiri itimizwe. Ameshaiaidia ila anasubiri itimizwe. Ili itimizwe, God has to confirm. This is not for everyone. You can be a prophet, you can be a mighty prophet, you can prophesy, but to eat a book of prophets, not only a book of prophets, sio tu kitabu cha unabii, ni kitabu cha manabii, ni kitabu cha siri za Mungu ambazo aliwaidia watumishi wake manabii. Is not for everyone, is for the chosen one. Sio ya kila mtu. I pray for you. Sitaki kuongeza maneno mengi, nitakuchelewesha. Sitaki kuongeza vitu vingi, naweza nikaharibu hata kitu nilichokiongea. But hicho kitu ambacho Mungu alizungumza nami na kaniambia sana, hiki kitu nilichokuonyesha, share with your viewers, share with your sons and daughters all over the world. Washirikishe watu wa Mungu, ongea, nenda kaiambie dunia kitu ambacho Mungu amefanya na wewe, Mungu ambacho amekifanya kwako. I pray for you. Nakukaribisha, njoo karibu, njoo uchote mto wa kinabii, mito ya unataka nini? Come and draw power at Heaven Portal Ministries International. I love you so much. My name is Prophet Isaiah Nazi, the son of Prophet David Richard.